Na wakulima katika kaunti ya Baringo wameanza kuvuna matunda ya kilimo cha mshubiri au ukipenda aloe vera kutokana na ongezeko la mahitaji ya mmea huo.
Kilimo hicho kinatarajiwa kuimarika zaidi baada ya mwekezaji kutoka Uchina kuahidi kufungua kituo cha utafiti kitakachotoa mafunzo kwa wakulima wanaokuza mmea huo.
Kwa muda mrefu mmea wa mshubiri ulitazamwa kama majani tu, ila pia ulitumiwa mara nyingine kama dawa. Lakini kutokana na utafiti ulioonyesha manufaa ya mmea huu unaonawiri vyema katika maeneo kame, wengi wamejitosa katika kilimo chake.
In the First World War, this aloe vera was used by soldiers to heal the wounds that were shot by the enemies. So it is a plant that has been there from time immemorial.
Kutokana na ongezeko la mahitaji ya mmea huo duniani, bei ya maji ya mshubiri imeongezeka kutoka shilingi 35 hadi 50 kwa lita, huku wakulima wengi wakigeukia kilimo cha mshubiri. Akizungumza wakati wa ziara katika kiwanda cha Bungoma Chin Park, mwekezaji mmoja kutoka China aliwaahidi wakulima soko nchini China.
We will come here to make the factory. At the same time, we also make a research center. So we tell people which can do what the function.
Wataalamu wanasema mmea huo unaweza kutumika kwa matibabu na hata katika masuala ya ulibwende.
We want to enhance wealth creation amongst the people of Baringo South. We have been living under relief for so many years, and God has given us an opportunity of making use of our aloe.
Ardhi ya takriban ekari 10 inatumiwa kwa kilimo cha mshubiri katika kaunti ya Baringo. Mradi huu unatazamiwa kutegua kitendawili cha uchochele katika maeneo ya Baringo, Laikipia, Koibatek, Mogotio, Marigat, Keiyo, Marakwet, Pokot Mashariki na Rongai. Lilian Kiarie, NTV.